Sikiliza mwanadamu, unajua navyozidi kuendelea kuishi Ifupa, naona dunia au wanadamu wa Ifupa wanakimbilia kumwacha Mungu. Nashangaa sana, nashangaa sana. Nayo yaona Ifupa ni maisha ambayo nilikuwa nayaona huko mbele, ambako ni mjini kwa watu wengi, lakini leo nashangaa yamehama mjini, yamekuja kijijini. Watu kutembea nusu uchi wanaona ni sawa. Inaniumiza, inaniumiza. Mwanadamu mgeukie Mungu, mwanadamu mpende Mungu. Huyo mke anayekutumainisha anakutumainisha matatizo. Nazungumza na kijana aliyemwacha mke wake akapenda mke mwingine. Sikiliza kijana, huyo mwanamke anayekutumainisha anakutumainisha kaburi, anakutumainisha matatizo, anakutumainisha shida. Siku ukianza kukohoa atakuacha na kutelekeza, anaelekea kusikojulikana, utabaki hewani unaelea. Sikiliza kijana, Yesu yupo anakuhitaji. Yesu yupo anakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Habari za Mungu zinahubiriwa, ambao waliozikubali hizo habari leo wako salama, leo wako salama. Shahidi mwenyewe naye kushuhudia, leo niko salama, maana unavyoniona sikuwa kama nilivyo leo, ni kwa sababu nikaruhusu Yesu apenye kwenye moyo wangu. Alipopenya Yesu akaanza kufagia uchafu nje, usafi ndani. Josefu wa zamani sio Josefu wa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Alifagia Baba takatifu wote.
Haleluya, haleluya. Na washangaa watu wanaomkataa Yesu. Unajua, siku moja nikawa nafikiri kwamba kwa nini watu wanamkataa Yesu, wanakataa kumtumikia Mungu, lakini wanakubali kukaa juu ya masharti ya waganga wa kienyeji. Nikawa najiuliza, hivi wameona nini kumkubali Yesu wakamkubali mganga wa kienyeji ndo ashike maisha yao? Sikiliza nikwambie ndugu yangu, masharti ya mganga yana mwisho wake. Utabiri wa mganga wa kienyeji una kikomo chake, na kanuni ya waganga wa kienyeji lazima kuingiza hasara kwanza, lazima kufilisi kwanza. Inaweza ikafika wakati kwa cha kupeleka hakipo, ukabaki tu na magonjwa yako. Lakini naye mzungumzia asubuhi ya leo, naye mzungumzia mchana wa leo, ni mwanaume wa wanaume aliyechukua aibu yetu, aliyechukua fedheha zetu, aliyesema yamekwisha pale msalabani. Ndiye anayemsema mchana wa leo, na ndiye anayetamani hata wewe ningekushirikisha.